Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usimpige.
Rafiki ya shule aje? Siba.
Sasa unaweza gawa muze, unaweza gawa babu mandazi mbili na watoto
Na
Na watoto
wako nyumbani.
watoto.
wanalala njaa, watoto wanalala
Na mtoto shule anasoma vipi kama mtoto ako shule?
atakula nini?
Na nani analipa shule?
Huyu shemeji yangu ndio analipa shule.
Wapi?
Yeye ajui vile mtoto anasoma.
Hata juzi mtoto amefukuzwa juzi hapa juu ya shilingi 200.
Alifukuzwa.
Babu anasema babu mwambie venye anafaa afanye.
Fanya namna hii. Mkono yako hii lete. Fanya namna hii.
Follow me on Instagram, Johncena Silver. Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida, hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu unajua ni tusafisha the streets. Make sure umesubscribe. Subscribe to 100K. Najua hata kwa hii video yenyewe mnaweza subscribe. Kama umewatch, subscribe ndio tuendelee kuwatch. Kuna loyalty test nimefanya saa hii saa hii. Ndio maana hata mnaona nilikuwa napita tu njia nikaona watu wako kazi kwa kazi ya matofali, walikuwa kwa bricks kwa matofali. Huyu ni Mganda, yule Mganda. Na huyu ni ulisema unaitwa nani bro?
Naitwa Victoria Akwi.
Victoria Akwi. Ni unajua nimeona si vizuri niende kama hatuja solve. Nilikuwa ni unajua kukimbia kutoroka nao ni vizuri, lakini nimechunguza chunguza nikamtafuta huyu wakati alikuwa amejificha kwa msitu, nikamtoa. Ndiye amenileta huku, unajua ni at least tukae tuongee vizuri badala aende, maana ananiambia anataka kurudi kwao. Yo, sasa story nyingine mtaona venye kutaenda. Tumetafuta babu na watu wa familia pia na watoto wao ndio hawa. Unaambia mko na watoto watatu?
Tulikuwa na watoto watatu, mwingine ameenda shule.
Oh, ameenda shule.
Ndio.
Sasa babu, habari ya saizi.
Mzuri.
Mimi naitwa Johncena Silver kutoka Nairobi. Na nimekuja, nilikuja kuna njia nyingine nilipitia, nilikuwa naenda na juu. Tulikuwa na kijana mwingine hapo, huyu mwenye unaona ameshika kwa kamera. Ndio tulikuwa tunapita juu. Mimi nikiona watu wapendanao wako wawili tu huwa najaribu kuwafanyia kitu inaitwa ile kubadilishana simu, waone kama huyu ako na makosa, wanachat na mwanaume mwingine ama wanachat na mwanamke mwingine. Sasa kabla tuanze tujitambulishe kwanza kwa majina.
Kama jina langu Benjamin Akwiro Obiang.
Benjamin Akwiro Obiang. Oh, Akwiro huyu ni kijana yako.
Huyu ni mjukuu yangu.
Oh. Sasa tuanze na babu ameshasema tuanze majina. Sawa.
Oh, kwa majina ni Victoria Akwi.
Mimi kama jana naitwa Eric Otieno.
Eric Otieno. Babu ashaongea.
Maureen Nabwire.
Maureen Nabwire. Hapo.
Jacqueline Chemutai.
Eh?
Jacqueline Chemutai.
Oh, Jacqueline Chemtai. Yomune. Sasa sijui tuanze na wapi? Hebu elezea wewe, uelezee kwa familia kwanza, muongee tujue upande huu ukoje na upande huu mwingine ukoje.
Nataka tueleze pia mimi nieleze, pia bibi yangu ieleze vile kulikuwa. Mimi
Hebu nisaidie simu naomba tu.
nitaanza hivi.
Ongeza simu juu.
Sasa tumetoka hapa na bibi yangu kwenda pale kwa kazi ya mabricks. Vile tumeenda pale tukaanza kufanya kazi kawaida vile huwa tunafanya. Sasa vile tulikuwa tunazidi
Ambia babu, ambia babu.
sasa babu tulikuwa tunafanya kazi vile tulikuwa tunafanya. Alafu John Silver pia akatokezea, alikuwa anatembea pia. Akatuambia vile huwa anafanya load test, akatufanyia pale. Bibi yangu akapatikana makosa. Bila amepatikana makosa, sasa pia mimi nimesikia uchungu. Sikumpiga vikali, nilimchapa tu kidogo tu hivi. Akaanza kunigombeza pia, akakimbia akaenda. Pia mimi nikamfukuza akaenda. Pia mimi nikamwambia heri kama ni hivyo, sitaki mwanamke mwenye ako na tabia kama hiyo yenye amepatikana nayo. Imekuwa imeandikwa hapo kwa message eti waende wapatane na Brown kwa mlima. Sasa kwa hiyo mlima ndio imeleta shida. Sasa nilikuwa namuuliza huyu Brown ni nani? Sasa akasema yeye walisoma na yeye. Haya, tena saa kidogo Brown akatuma message ya shilingi 150. Haya,
Ya kupanda boda boda.
apande bodaboda ili aende. Sasa hapo sasa ndio imetoka makosa, nikakuwa na hasira, nikampiga tu kidogo, akakimbia akaenda. Sasa ndio huyu tena ndio pia amekuita ukuje kwa hii kikao, but sasa nikamuona ndio pia namuona na bag pia ndio ako na mtoto, ili anataka kuniwachia watoto ili aende. Hiyo ndio kitu yenye imefanya tukakaa hapa. Na yeye mwenyewe pia anaweza jieleza pia nyinyi msikie vile kumekuwa.
Na yeye aongee upande wake, si ndio? Ndio babu aongee.
Mimi amenipata na makosa, nikamwambia huyo alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunasoma na yeye. Yeye akasikiwa hasira, akaanza kunipiga, akanipiga, akanifukuza.
Mimi nimekupiga.
Sasa ndio maana nataka niende nimuachie watoto.
Mimi nimekupiga. Mimi nimekupiga. Semanga vitu za ukweli.
Ndio maana nimeita akina babu, semeji wangu walikuja hapa, niwache watoto kama wanaona. Lakini mimi leo nawacha watoto naenda.
Unaenda Uganda.
Akitaka nenda.
Hmm?
Akitaka aende bwana. Mimi siwezi bembeleza mtu na amepatikana makosa. Akitaka aende.
Kila mtu pia anapatikana na makosa. Na wewe je? Wewe hakuna makosa?
Mimi sina makosa yenye mimi sina makosa yenye huwa nafanya.
Unampigia nini? Kama hakuna makosa unampigia nini?
Sasa angekuwa wewe ni babu, ungefanya nini?
Huwezi kupiga mtu namna hiyo, umuumize, aende kwao. Kwa makosa gani? Iko na makosa gani yeye msichana? Si wewe ndiye iko na makosa, unampeleka kwenda kufanya mabirikisi. Mwanamke pia anafanyanga mabirikisi.
Si ndio tunafanya kazi pamoja?
Ah. Hiyo ni uongo bwana.
Ni kama huyu na kuna message zingine najua hatukumaliza kusoma. Nilizisoma zote. Anaambiwa anapendwa na huyo mwanaume mwingine, anaambiwa anapenda. Ni kama huyo mwanaume walisoma na yeye bado walikuwa ex wake. Ex ni ile yani yule waliokuwa na yeye kudate na yeye. Bado wanaendelea na yeye na huyu.
Si ndio? Kama wewe alisoma na yeye, kama anakutana naye hapana salamiana. Sasa huyu anampiga. Yeye kusawaleka na huyu bwana. Eh? Kama anakuta rafiki zake au wasichana huko wakwao, hapana salamiana nao mkono. Hiyo ni makosa. Huyu kijana wangu ni mbaya.
Wewe babu hujaelewa tu. Wewe mwenyewe hujaelewa tu.
Mimi jaelewa, lakini mimi nakaa na huyu msichana mzuri sana. Mimi naonanga wewe iko kichwa chako ni iko kubwa. Iko juu.
Sasa unajua akiwa na watoto akiacha watoto.
Sasa watoto watakuwa na nani? Wewe iko na bibi mwingine.
Uko na bibi mwingine?
Mimi sina bibi mwingine.
Alafu watoto atawachia nani?
Si nyanya.
Nyanya yake iko wapi? Si kusaseeka. Mimi sitaki huyu msichana aende. Aende apeleka wapi watoto?
Aende tu na watoto. Aende tu alafu aende na watoto. Aende tu alafu aende na watoto.
Aende na watoto apeleke wapi?
Hakuna pahali watoto wataenda. Watoto watabaki. We nini makosa yako? Mbona umemchapa? Watoto hakuna pahali anaenda.
Wewe umeshuhudia kama mimi nimemchapa?
We umemchapa. Si amesema umemchapa?
Si wewe mwenyewe umesema. Si wewe mwenyewe umesema.
Amemchapa kwa kweli, amemchapa.
Na kusema si nimesikia akisema amemchapa kidogo. Na bibi pia amesema amemchapa.
Anamchapa.
Sasa mimi kitu ambayo ningependa kuambia ndugu yangu, umejua hasira saa zingine huwa inaharibu. Hata ukikuwa na hasira na ukuje upige bibi, sawa bibi anaweza kuwa na makosa, upate message nimepata kwa simu na usome ni kweli ni makosa. Lakini sasa makosa huwa wanatengeneza, unaita kifamilia, tunakaa kama familia na tunatengeneza. Sio sasa akaenda na watoto wadogo wewe. Wewe ukifikiria na unasema aende na watu hao watoto. Na hao watoto ni wako, hakukuja na watoto. Hao watoto ni wako, ataendaje na hao watoto?
Yaani sawa, hakuja na watoto. Pia mimi tulipatiana hawa watoto. Anafaa aende na watoto, aende nao huko kwao Uganda, awafundishe kulima.
Sasa hawa watoto wadogo wanaenda kulima.
Wanaweza kulima kulimia nani huko? Si watalimia hapa.
Sitaenda na watoto mahali. Hao watoto nawacha hapa leo. Siendi na watoto.
We Manu, mama kuwaacha hapa mulie. Sawa? Na mimi nitawachapa.
Sasa unachapa watoto wadogo.
Wewe unachapa mama yao, tena unachapa watoto. Hiyo ni shida gani?
Watoto wamekukosea nini? Kama mama yake amekukosea, watoto wamekukosea nini?
Wanakosea. Wanakosea nini?
Watoto wako na makosa?
We Shem. Kitu ambayo ningependa kukuomba, si mimi niko kama mimi ni shemeji wako, ningependa kukuomba hakuna haja uende wache watoto wadogo hawa. Wacha tu maneno, tutakaa na mzee ndio huyo yako, tunaenda kutengeneza tu maneno inaenda kukua sawa. Kaa tu ulinde watoto, watoto wako, hawa watoto wote, wote ni wenu. Sasa mkiwacha watoto wadogo hawa waanze kuteseka hapa, hata pia utakuwa unafikiriaje?
Sasa unasikia brother yako anasema niende.
Sawa ndugu,
Sasa nitakaa aje na amesema niende?
ndio tunajaribu kutengeneza, tunamwambia tumeshajua makosa ni ya ndugu yetu, lakini sasa pia ajirekebisha, aende chini, muzaki afuate kile chenye muzaa atamwambia. Kama atakuwa ameona kichwa yake imekuwa ngumu zaidi, sisi tena hatutaingilia hiyo, shida ni yake, juu watoto ni wake, hiyo gharama yeye mwenyewe atabeba.
Sasa vile amenipiga mchana hii na usiku sataniua.
Mimi niko. Mimi leo silali. Mimi nitaona mpaka kutoka saa hii saa 12 ya jioni mpaka asubuhi saa 1. Wewe huwezi kwenda. Tena huwezi kwenda na watoto wetu. Wewe baki hapa. Hiyo makosa yenu ya kwanza. Makosa siku nyingine kama ingine itakuja ndio tutaongea. Na hiyo makosa yenu ya kwanza, wewe tulia. Ulinde watoto wako hapa. Mimi nimesikia yeye anasema mbwa hapa analimanga. Olime, chukua jembe. Jembe alikuluninia.
Hajanunua, sijaona jembe,
Makosa ni yake, makosa ni yako.
sijaona mbegu. Kwa nyumba sina sufuria, nateseka.
Wewe unakulia kwa nini?
Basi wewe ngoja tu.
Naomba ndio nipike.
Wewe ngoja tu utulie.
Ndio maana nilikuwa naongea na huyo anitumie kwa 150 ninunulie watoto chakula. Kwa nyumba hata chakula hakuna.
Oh, hiyo 150 ilikuwa, hiyo 150 ilikuwa transport ya boda ama ilikuwa kukununulia chakula?
Wacha ujinga wako hiyo. Wacha ujinga wako hiyo. Wacha ujinga wako hiyo. Sasa hiyo ndio unafaa uongelee hapa.
Nilimwambia anitumie ninunulie watoto unga ya uji.
Sasa hiyo
Watoto hata wakunyweko uji peke yake. Hata watoto wameshinda njaa. So unaona hata mtoto ananitoroka. Anasikia njaa anaoni chakula.
Lakini mistaki ndugu yangu, so urekebishe tu. Huyu shemeji mimi sijaona makosa yake. Makosa huwa inakuwa hata pia wewe anaweza pata message mbaya mbaya kwa simu yako, lakini hawezi control bila huwa anafanya hivyo.
wacha tu niwaambie, kusema ukweli, njaa iko kila mahali. Njaa iko kila mahali. Kama huwezi enda kwa shamba, hata jembe huwa unaweza nunua, unaweza omba vile unaomba vifuria ya kupikia. Ni jembe nayo inaweza kukushinda. Unaweza omba jembe, unaweza enda lima, alafu unajifanya fanya hapo za ujinga.
Asubuhi kila mtu anaenda kwa shamba, utaenda kuomba nani? Si kila mtu ameenda kwa
Na jioni huwezi lima, jioni huwezi lima.
mimi nilime jioni? Hiyo kuteseka mimi hapana, mimi naenda.
Jioni huwezi lima.
Lakini ndugu yangu, hata ukisema ati aombe jembe tu umejua sasa watu wanalima, watu wako busy.
Sasa jembe ataomba nani?
Ataenda aombe nani jembe? Wewe tu kununua tu jembe, kutoa pesa kwenda kununua jembe
Shilingi 300 peke yake.
Sawa brother.
300 ni ngumu.
Sawa brother, uona tu vile mimi nikwambia. Ununue chakula, mboga ikapo, mboga ya 50. Haya, ununue unga. Unga sasa 200, 200. Jembe shilingi 400. Utanunua jembe, utanunua unga.
Hiyo vitu vyote vya mwanamume.
Ya mwanaume aje.
Mwanamume ndiye ananunuanga hiyo vitu.
Sisi tunafaa tununue kama ni chakula tununue chakula.
Kama wewe unahesabu saa unasema unanunua chembe, unanunua chakula na anasema saa hana chakula.
Basi wewe hana chakula.
Chakula yenye unasema umenunua iko wapi?
Tulikuwa tumeenda kufanya kazi. Tulikuwa tumeenda kufanya kazi. Wacha tu nikwambie. Tulikuwa tumeenda kufanya kazi ili tractor ilikuwa ikuje ibebe hizo mabricks zenye zimebaki. Alafu tuchome zingine. Tulikuwa tunataka tupate hii jioni. Lakini sasa vile ameleta shida, imebidi nikapigia wale kwanza, tuko na shida kidogo, ngojea kwanza. Unaona?
Na vile alikuwa na furaha, huyu alikuwa na furaha, niliwaambia na wataonekana kwa TV.
Lakini
Akawa na furaha.
Lakini akaniambia niwape 500 anunue chakula. Aliomba 500, labda alikuwa ukweli. Alikuwa serious. Aliniambia nipe 500.
Mimi nimekuwa tu serious. John Silver pia anisaidie ili nitunue chakula ili tununulie bibi yangu na watoto. Unaona?
Sasa mbona umeona hiyo 500 ukaanza kumpiga huyu aende ndio ukule peke yako?
Si 500 imekuwa na makosa imepatikana.
Si makosa unapika makosa na inaisha na mnaishi vizuri.
Kuliko kufukuza.
Lakini mimi ningependa kuuliza ndugu yangu, wakati ulikuwa ukikatia huyu demu, ukimkatia ukimwambia kwamba mimi nimekupenda, nataka kupeleka kwa nyumba, ulikuwa unampeleka kwa nyumba kwamba mtaenda mpige naye mabricks ndio mkule, ama wewe ndio utakuwa ukitafuta akikula?
You love ya. You love her.
Yeye alinipenda, tunaweza fanya kazi yoyote bora tupate chakula tuweke mezani.
Bibi si punda, bibi ni msaidi yako, msaidi yako. Anakusaidia wewe ndio unabidi ufanye kazi yeye akule.
We made tafadhali. Tetea tu hizi vitu ukijua
Si mimi natetea msichana wangu.
ni msichana akiwa na makosa unasema kitu mkitaka vizuri, mkitaka vizuri
Mbona hukuja ukaniambia mama, msichana wako amefanya makosa, tukae, niite baba yako tukae.
made. Ni situmeka. Mnafaa mseme tu we msichana wangu, we kijana wangu, nyinyi nyote nyinyi ni wabaya.
Hapana.
Hapana kusema tu mimi.
Hatuwezi.
Hatuwezi sema ati nyinyi ni wabaya.
Mimi si mubaya, mimi ndio nahangaika na watoto hapa kwa nyumba. Vitu zingine na nyamazianga.
Tunaona
Hakuna mtu mwenye anajua.
hata mtoto ametoroka, amekuja kwangu.
Afunguke aseme ukweli ni vitu gani ndio asaidiwe.
Funguka sema ni vitu gani ndio usaidike hapa, babu anasikia na shemeji yako pia anasikia.
Hiyo 500 yenye anaomba hiyo, ikifika usiku anaenda kunywa pombe, anakuja matusi, matusi, ananifukuza, nalala nje kila siku.
Sasa hiyo ni maneno gani yenye unasema hiyo? Maneno gani yenye unasema hiyo ya ukunywa pombe? Unajua, ngoja kwanza brother. Unajua mimi ni baba kanisa. Alafu unasema hiyo mambo hapo watu wasikie.
Ni kama wewe baba kanisa unapiga mwanamke.
Akikuja usiku analala na viatu. Huyo ni mwanaume kweli wa kuishi na yeye?
Hiyo naye ni ukweli. Kitu yenye semeji anasema kwamba akilewa anapiga kelele. Mimi siku moja nimekuwa hapa kwangu ni kama ninalala. Nikasikia mtu anapiga kelele, anapiga kelele. Kutoka nje napata ni ndugu yangu. Kutoka nje kuenda side ya nyumba yake huko, napata semeji yako nje. Nikimuuliza semeji shida nini? Ati ndugu yake amekuja amelewa, anapiga kelele, hataka kunipiga na hata chakula hajanunua. Ndio hata pia mimi nikashikwa tu na aibu kwenda kwake juu unajua mtu mwenye amelewa saa yote anaweza kutwanga tu mateke, mangumi. Na mimi najua hasira ya ndugu yangu, ndio maana hata sikusonga hapo. Chenye semeji wangu anasema hiyo ni ukweli tupu. Naona.
Mpaka hata watoto wametoroka wanakuja kuniambia nyanya, baba anapiga kelele anampiga mama. Ha? Hiyo ni hiyo.
Hata saa zingine nakimbilianga huyu semeji yangu ndiye ananunulianga sukari na ficha tu. Juu akitoka napikia watoto chai.
Si ndio?
Acha endelee kwanza.
Semeji yangu ndiye ananisaidianga vitu zingine. Naenda huko namlilia hata sina sukari, hata sina nini kwa nyumba, ananinunulia sukari na mandazi, naletea watoto. Naficha tu asione. Akiona pia atanipiga.
We ujinga mimi sitaki kusema ukweli.
Unaona sasa unatukana watu kama watu sisi tunakaa, unatukana ujinga.
Sasa
Hiyo ni vizuri ya kutukana watu kama watu waliko namna hii. Eh? Nani mjinga hapa?
kitu
Amesema sisi wote sasa ni wajinga kwa sababu
Sasa wewe unadharau.
mimi sijasema.
anamtusi huyu kama tuko hapa.
Hata kuna sasa hata wanamaanisha kuna haja kukaa hapa kutengeneza.
Hana heshima, hata hana heshima, hatuheshimu hata kidogo.
Mimi sijasema hiyo.
Kumbe wewe yeye ndiye iko na makosa ya kupiga piga mwanamke kila siku.
Sisi tumekuja kutengeneza ili muende muishi na amani.
Eh?
Tena sisi ndio wajinga.
Simutengeneze vizuri, simutengeneze tu
Sisi
Sisi
vizuri.
tunatengeneza.
tunatengeneza vizuri na wewe
Shemeji amesema ya kwamba siku moja alikuwa amelala njaa. Kufikia asubuhi mimi nikamsaidia ile pesa ambayo nilikuwa nayo kidogo, nikamwambia enda nunua sukari.
Ni kwa nini hukuniambia umesaidia semeji?
Akanunua sukari. Wewe hujui kama huyo ni bibi yangu ama ni wako? Mimi ndio nifanye nimsaidie ama ni wewe?
Mwache ujinga bwana. Si ni bibi yangu mimi ninafaa nimsaidie?
alale njaa, akufe njaa. Kama bibi yake akufe njaa.
Tunaona hawa watoto ni wadogo, wanaweza kaa bila kukula.
Hawa watoto kutoka asubuhi bado kula chakula. Hawa watoto kutoka asubuhi mimi nimekaa hapa nao. Bado kula chakula saa hii. Mpaka saa 11 saa hii ya jioni. Walikula nini? Waliwaletea nini, chakula gani?
Na yeye anakula kwa hoteli.
Ndizi na wewe ndizi
Yeye anakula kwa hoteli anashiba.
Yeye anakula kwa hoteli.
anakula kwa tena anasiba.
Sisi tunakula mara moja kwa siku.
Eh? Eh?
Anaacha bibi yake kwa nyumba njaa.
Si ndio?
Anaacha bibi yake nyuma na watoto.
Na watoto. Watoto ni wadogo.
Sisi tunakula mara moja mzee.
Na mdomo mkali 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 ya kupigana tu ndio mzuri.
Sisi
Unakula mara moja na asubuhi umekunywa chai pale kwa hoteli, lunch ukakula kwa hoteli.
Eh?
tunakulanga mara moja kwa siku kusema ukweli. Sasa hii uchumi iko. Tunafaa tukule mara moja. Alafu nyinyi mnasema nini?
Kati wewe kula mara sasa wewe unakula mara pili, unakula kwa hotel, unakuja tena kukula kwa nyumba.
Hata si mara pili peke yake, anakula hata mara nne kwa siku, kwa sababu asubuhi anakunywa chai na chapati, saa 4 anakunywa chai, saa 9, saa 7 anakula lunch, saa 10 anakunywa uji, tena
Mara tatu.
Sasa nakuja hapa na
anakuja saba anataka chakula na hajanunua.
Hata mimi lunch time nimempata pale kwa hoteli, Paradise pale kwa hoteli akikula ugali na nyama.
Hiyo nayo mnani hiyo nayo mnani hiyo mna
Nikamuuliza tena nyumbani huko shemeji amekula, akaniambia ameshawapanga. Kukuja hapa napata bibi anafika, nikamwambia ati pia mimi nimesema kweli yangu. Nimempita pale kwa Paradise akikula. Bibi akastuka. Unaona?
hata mimi pia nimekuja hapa nikauliza huyu mwanamke yake, wewe iko na chakula? Hata hapana. Na ule nikaangalia huku nje, yeye hakuna.
Mimi sitaki. Mimi naenda.
Mimi nakwenda huko mpaka mimi napata ile nini kibiera nani bakuli ile kubwa kubwa hizi bakuli. Mandazi nimejaa.
Anakula yeye peke yake.
Anakula na chai, anakula na chai.
Babu pia wewe mdanganyifu. Babu wewe pia mdanganyifu.
Babu hawezi danganya.
Babu anasema ukweli, anadanganya.
Mimi siwezi
Babu hawezi danganya.
Baba anasema ile kitu ambayo ameona.
Si mimi nilikugawa kwenda huko.
Ulimgawa?
Ulinigawa namna gani?
Nilikugawa mandazi mawili. Hiyo mandazi mawili pia uliletea shosho.
Pia hii mandazi mawili pia unaweza kusiba.
Hiyo mandazi mawili uliletea shosho.
Sasa unaweza gawa mzee, unaweza gawa babu mandazi mbili na watoto
Na
Na watoto
wako nyumbani.
watoto
wanalala njaa, watoto wanalala
Na mtoto shule anasoma vipi kama mtoto ako shule?
atakula nini?
Na nani analipa shule?
Huyu shemeji yangu ndio analipa shule.
Wapi?
Yeye hajui vile mtoto anasoma.
Hata juzi mtoto amefukuzwa juzi hapa juu ya shilingi 200 tu peke yake, kwenda anasema hana pesa na alikunywa mpaka
Amefukuzwa.
Vile amelipa tu
akalala nini.
Huyu ndio
juzi juzi hapa ndio.
Mimi nikaamua kutoa hiyo shilingi 200 arudishe huyu mtoto shuleni.
ananilipianga. Shemeji yangu ndio
Kwa hivyo ndio maana nasema aende na watoto apunguziwe mzigo.
Sisi hatutasema aende na mtoto vile ndugu yetu amesema.
Yeye ndiye anasema hiyo.
Yeye anasema aende na watoto, lakini sisi kama familia hatutataka. Hii damu ni yetu.
hatutaki watoto wetu waende nje.
Hawa watoto hawaendi mahali, hawa watoto wanabaki hapa.
Wanabaki hapa.
Kama hata kwa hata kama hataki watoto, sisi tutabaki na watoto. Juu hawa watoto ni wetu.
Yeye anaranda huko nje kama nakula nasiba.
Ni na shida.
Kama ana cheat basi atumie simu. Kwana kwa simu yake hakuna message. Si hakuna mtu anachat na yeye.
Sasa mimi sasa hii hali
yeye pesa yake inakuwa kwa mfuko. Akitaka kuhesabu hiyo pesa, anatoka anaenda kwa choo ndio anahesabu.
Unaona?
We. Sasa
siku gani yenye nimehesabia pesa kwa choo? Semanga tu vitu kama tumekaa tumekuja kutengeneza.
Hata kuna siku nilikuona hapo karibu na choo unahesabu na ukiniona ukarudi ukajificha hivi.
Hiyo zilikuwa tishu kwenda huko. Made pia wewe, made pia wewe.
Tishu gani? Kwani mi sijui tishu na nini?
Tisu pia huwa ni hesabu.
Ilikuwa tishu kwenda.
Tishu ndio wanahesabu tishu hivi?
Tisu pia huwa ni hesabu.
Na kitu ni nini?
Mimi naenda.
Wacha uongo wako.
Watoto namwachia abaki na watoto. Mimi leo naenda.
Shemeji tulia kwanza, mzee vile ako hivi, maneno wanatengeneza tutakuwa tu sawa.
Mwanangu, kaa msichana wangu usiende, tarekebisha hiyo tabia.
Nenda na watoto.
Tutarekebisha tu.
unaona ako na heshima sana, unaona ako na heshima, anatumia kifamilia kwanza wazungumze kabla aende. Unaona ako na heshima.
Hata sisi tunapenda shemeji yetu huyo.
Ingekuwa ni mwingine angekuwa ashaenda, hata
Amekuwa ameshaenda.
Zamani.
Watu wa familia
angewaambia
Aende.
wananitaka.
Aba wero.
Tunaongea nao vizuri, ndio maana nimesema niwaambie.
Aende.
Kiheshima.
Aende.
Kiheshima. Juu huyo shemeji yangu
Aende.
Akitaka
anafunga mtoto.
Sasa aenda, akienda wote utakaa namna gani hapa?
Huu ni kama ako na mwingine.
Si yeye iko na mwingine si niko huko
Mimi akienda kuanzia saa hii kuanga hata kwangu kuja
niko na
kwa town.
kukula hakuna.
mwingine aje.
We labda kwa town ana mwingine.
Yeye iko kwa town ni mwingine.
Mimi sina bibi mwingine lakini akitaka kwenda aende tu.
Mbona huyu anataka, mbona wewe unataka huyu aende?
Mimi haja gani nimbembeleze bibi? Nimbembeleze bibi aje.
Si wewe ndio ulibembeleza yeye kama alafu kamleta yeye hapa.
Na mwanamke achapwe unajua.
Si wewe
Alikuwa anamchapa, alichukua hii akamnyorosha ikaisha. Hata mimi kidogo tu alininyorosha pia mimi.
Huyu anakanga hivyo, ndio maana nilikwambia ile siku ati siwezi songa penye yako.
Unaona?
Huyu anakuwa na hasira. Lakini mimi kitu ambacho nasema leo mzee, huyu shemeji akiamua kuenda, huyu ndugu yako Mr. Aku asijaribu kusonga karibu na nyumba yetu.
Hata mimi hata kwa nyumba yako,
Atafute vile atakaa, akaa tu kwake, hata chakula kwa hii nyumba hatutataka, tutakataa.
Nitakaa
hata kwa nyanya yake hawezi kuingia ndani.
Utakaa tu kwako huko.
Nyumba ya nyanya yake hawezi kuingia ndani leo kutoka saa hii.
Hautaingia kweli.
Utaingia nyumba ya nyanya yako.
Hautaingia.
Huyu mseni kama anakwenda.
Na nyanya ako sahi wapi?
Nyanya alienda matanga.
Alienda matanga.
Oh, na huyu kama anaenda?
Sasa nani atampa mimi chakula?
Nani atapikia mzee?
Eh?
Shemeji alikuwa amengoja hapa babu vizuri sana. Sasa akienda nani atalinda mzee?
Anataka kuvuka Uganda. Uganda ni kwenda huku ama huku?
Huku upande hii
Uganda ni huko ng'ambo.
Kama hajakuja, si tulikuwa tunasonga ugali na babu.
ng'ambo.
Kitambo.
Sasa kitambo, sasa saa hii sisi wewe iko na mwanamke asonge ugali kama mimi nakula.
Tulikuwa tunasonga ugali. Ni sasa sindia atakuwa ameshaenda sasa
Eh? Na mimi pia nilikuwa na bibi.
Sasa wewe kazi yako unataka ubaki tu kusonga ugali na babu.
kama ameenda tunasonga na ugali na babu.
Unataka tu ubaki na babu mkisonganga tu ugali, wewe utakuwa siku gani?
Na huo unga itatoka wapi? Babu sasa aende, haezi enda kutafuta. Umri umeenda.
Wewe mwenyewe akitafuta anakulia.
Wewe ndio unafaa uletee babu.
Yeye mwenyewe akitafuta anakulia kwa hoteli.
Mimi nitatafuta
Analeta za ngapi?
Ataleta saa ngapi?
tu.
Atafute unga asonge ugali watoto wakule na babu. Mimi nimeenda leo hii naenda. Hakuna kulala kwa hii boma.
Na unaushabeba mpaka nguo. Lakini si poa.
Sio poa.
Wewe umeamuaje?
Hata ukienda we utapata kijana mzuri kama mimi huku Kenya.
Hakuna kijana mzuri.
Wa kumchapa mzuri kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kijana mzuri.
Yenye anamtesa, yenye amnulii chakula
Kama ungekuwa mtu mzuri au ungechapa semeji.
Hapa sasa hii angempembeleza asiende.
ni kijana mzuri.
Angekuwa amebembeleza. Na yeye unaona vile
Usiende.
Anamwambia aende.
anatupa mdomo atienda.
Aende
Hii bag sasa ungekuwa uko nayo wewe.
kwa mkono yake.
Alafu
Hata watoto angekuwa na mamake. Watoto angekuwa hapo na bag uko naye hapo.
inamaanisha watoto wanapenda mama. Wewe unawatesa. Unaona ungekuwa unampenda tayari ungekuwa ushakuja hapa unampembeleza.
Au namsikasika kwa kumsikia namna hii kwa kichwa.
Unamshikashika.
Kwa
Unamwambia usiende.
Anampembeleza.
usiende au mbembeleze
Na yeye unamwambia enda.
Anampembeleza.
Unapiga we msichana kaa.
Tunaonekana haumpendi.
Mimi nampenda tu lakini amepatikana
Kaka.
Mimi nakupenda.
makosa.
Si makosa
Na si makosa
Makosa gani?
wanarekebisha.
inakuanga, makosa wanarekebisha, ndio maana tumekaa kikao cha boma hapa.
Ya familia.
Sasa wewe unataka kuniambia usemeje hajawahi pata makosa kwako? Tangu muoe aoleke kwako hajawahi pata makosa?
Nyingi. Amepata makosa nyingi kwa yeye. Lakini yeye msichana mwenyewe afuati hiyo maneno.
Unavumilia.
Wewe rekebisha bwana vile unaishi na semeji. Wacha maneno ya kutupa tupa mdomo ati enda enda enda. Na akienda wewe unafikiri umejua sasa unanikama.
Na usiku unalala na viatu, unalala na longi.
Hata semeji tayari hata angekuwa ameshaongeza mtoto mwingine. Wewe mwenyewe unakuja umelewa hata kuna kitu yenye unafanya.
Hey.
Kazi ya bibi ni nini? Kitu yenye nimtoa kwao kuja kuoleka hapa ni nini? Siku za watoto. Wewe tayari uko na watoto wawili na umeanza kulala na viatu. Wewe ni mwanaume mgani? Rekebisha.
Alisema kuna watatu. Kwa hivyo alinidanganya.
Wengine hapo.
Ni kweli mwenye ako shule ni nani?
Huyo mwenye ako shule ni wake lakini si wa shemeji mwenyewe. Ule alizaa na bibi mwingine mwenye alienda.
Oh. Ndio maana sasa na wewe nataka aende na watoto amwachie mzigo.
Lakini huyu ni wawili si ndio?
Kwa sababu ule ya kwanza alimwachia.
Sasa
Sasa anataka huyu aende na watoto ndio nini asipate
Asiteseke.
Huyu mwanaume ni shida, huyu mwanaume ni shida.
gharama kubwa.
Kuishi naye? Nimeishi naye muda, nimezaa watoto wawili lakini nimevumilia.
Pia mimi nimevumilia kwako. Vile huwa anashuta kwa kitanda huwa sisemi.
Eti anafanya nini?
Kushuta.
Huwa anashuta kwa kitanda alafu anasema sema hapa mambo yake. Pia mimi nimevumilia bwana.
Babu unasema aje hapa?
Nataka kwenda bwana na mimi
Hiyo kushuta hiyo ndio vitu ambavyo natuambia hapa.
Ni lazima.
Hiyo ni lazima.
Hiyo ni yenye, hiyo ni lazima anapumua.
Anapumua.
Hiyo ndio inakukasirisha wewe.
Hiyo ni kupumua.
Hata ukioa mzungu pia atapumua tu.
Hiyo ni kupumua, kwani yeye apumuangi?
Si anapumua kwa longi yake hii.
mzee, tumalize hii kikao.
Unataka kwenda?
Mimi naenda nataka kwenda kwa chama ya Busa pale juu.
Unaona
Unaona kwa busa.
Unaona?
vitu, unaona bibi alikuwa akisema ukweli.
So unaona sasa anaenda chama, tutakula
Tena na
Chama ya busa.
nini? Sasa wametetea, maneno iko sawa. Nipe pesa niende ninunue chakula, nipikie watoto.
saa hii.
Basi aendi.
Shemeji ndiye ameamua anabaki.
Aendi.
Sasa wewe panga
Ameamua abaki.
Anaamua anabaki.
vile anakula sasa.
Lete pesa.
Sasa kitu iko akitaka kubaki wa delete zile namba za ule tuweke blacklist.
Nyinyi wenyewe mtafanya polepole.
Hivyo tumtafanya tu.
Nyinyi mwenyewe mtafanya polepole hiyo namba.
Mkishabaki nyinyi wawili kwa nyumba yenu, mtarekebisha
Mtarekebisha.
Nyinyi wenyewe mtarekebisha hiyo
tu hiyo nini.
Hiyo
maneno.
Na to.
nitarekebisha, lakini kuanzia saa hii anipe pesa niende ninunue chakula.
Aenda nunue.
Mpe pesa.
John Silver umesema utatupatia pesa.
Yaani wewe unategemea John Silver mgeni. Wewe unategemea mgeni mwenye amekuja leo.
Anataka
Anategemea mgeni.
Huyu anategemea
anategemea mgeni.
Nani anatoa pesa?
mgeni tena tu
John Silver ametufikia pale akasema atatupatia shilingi 500.
Angalia hata mtoto anasikia njaa, angalia vile anafanya.
Msomee namba yangu anitumie.
Atumie
Msomee namba yangu anitumie pesa.
Soma namba yake.
Na buza unaenda kunywa na nini?
sawa.
Ama nipe namba yake.
Sawa. Yake naijua.
Unaijua sawa. Sawa, nitakupea basi.
atafute kuku auwe tu.
Na nini lakini pesa ya kazi gani nampea? Hii ni mwanaume kama mimi.
Wewe tusaidie tu bwana, saa hii pesa hakuna, tusaidie. Tusaidie bwana. Saa hii kumekauka bwana.
Wewe unaenda kunywa busa.
Tunaona Busa tunaendaga hata kama huna pesa bora unaweza lipa kwa ile mwezi nyingine, alafu unaweza lipa tu. Ni 50 bob tu.
Sasa
Lakini leo wewe sinalia kwenda kunywa.
aende ama asiende? Muongeleshe vizuri basi, kuja mpembeleze hapa. Njoo mpembeleze basi.
Mimi kumbembeleza. Sawa.
Mwanamke ni kupembelezwa, ukimlazimisha anaenda.
Mbeleze. Na pia unatoa kwa pesa, si hatukutegemea tu mgeni.
Sasa bebe watoto.
Akipata mtu anampenda anaenda na yeye anachukua.
Mbembeleze pia unachekako ukibembeleza mtu.
Babu anasema babu mwambie venye anafaa afanye.
Fanya namna hii. Mkono yako hii lete. Fanya namna hii.
Hivyo.
Sasa
Alafu hapo basi pembeleze sasa. Kamera ilikuwa imezima kidogo hapo by the way, lakini muendelee tu kupembeleza venye ulikuwa unaendelea.
Sawa. Mimi bibi yangu, mimi kusema ukweli nilikupenda sana. Lakini sasa kwa kikao hiki ungenileta kwa hiki kikao, tungeenda tu pale
Basi rekodi hivi juu watu walikuwatch, rekodi na sound watu walikuwatch waone umeomba msamaha.
tungeenda tu pale kwa nyumba yetu, alafu tunakaa chini, tunaongea. Wewe umekuwa na hasira mingi. Pia mimi mwenyewe nimekuwa na hasira mingi. Lakini pia mimi mwenyewe tumeongea na wakubwa, nimekubaliana nao, mimi pia nimekuachia. Si unakumbuka tu mahali penye nilikutoa? Nilikutoa kwa shule kuu, but university, nilimtoa university.
University. Chuo kikuu.
Sasa kitu yenye iko, makosa shetani ndio huwa inatupima tu. Mimi hata si kuwa nakupiga, nilikuwa nafanya tu hivi mkono, but hivi. But sasa ni kumbe nilikuwa nakupiga, lakini mimi sijijui kama nakupiga. Wewe ndio ulikuwa unakimbia tu nadhania mimi eti mimi nakupiga, lakini mimi sikuwa nakupiga.
Nasira.
Nilikuwa nafanya tu joka. Mimi nakutaka sana kusema ukweli. Hata kuanzia leo sitawahi kukukosea. Nikikukosea kusema ukweli, tafadhali uende tu. Juu mimi sitakukosea. Labda wewe unikosee. Na mimi ukinikosea mimi nitaenda wapi? Kukunywa pombe, sivyo? Ukinikosea wewe, mimi nitaenda kukunywa pombe. Lakini mimi kusema ukweli, mimi nakutaka sana. Na usiende. Na watoto wetu hawa, huyu kwanza, huyu naye ningemmiss. Kukunyonya kidole, alikuwa ananyonya kidole kama ya babu. Unaona? Mimi
Tena uliona babu akinyonya kidole.
Hii ndio mara ya mwisho, sitawahi tena hautawahi kunipata na makosa, lakini hiyo makosa wewe ndio ulikuwa unaleta. Kama nimekosea mimi pia nisamehe.
kukusamee, nimekusamee. Alafu tulinde hawa watoto wakue. Alafu kitu yenye iko, tufanye tu kazi, tusichague kazi. Hata kazi yenye tulikuwa tunafanya hiyo, ilikuwa kazi mzuri yenye tulikuwa tunafanya hiyo. Sawa?
Sawa, leo enda ununue jembe, ununue na sufuria na unga.
Samahani, leo sitanunua hizo vitu. Saa hii sijakuwa comfortable kununua chakula. Nitanunua anyway chakula, nitaenda kujikopesa, but John Silver pia ndio huyo pia ametuambia atatupatia shilingi 500. Akitupea wewe ndio utachukua hiyo pesa ugharimie, ufanyie kila kitu. Uende ununue mboga, ununue jembe, unga ya ugali. Hiyo kwa hiyo 500 wewe mwenyewe utajipanga tu vizuri. Ukijipanga hivyo hakuna shida. Sasa wewe John Silver atatupatia shilingi 500 yenye alikuwa amesema atatumia wewe kwa simu yako. Na mimi sitawahi kukupiga tangu Tangu vile nilikutoa Uganda, nilikuwa nimekupenda tu kabisa. Hadi sasa bado nakupenda. Hata nilikuwa nafanya hizo test za kupiga piga, lakini nilikuwa nataka tu nijue kama kufanya tu nenda nione kama unataka kuenda, lakini mimi niko nakupenda. Sawa? Umesikia? Si ni mimi nimekupenda, hata hii nguo yangu hii ni yako. Kofia ni yako. Hata unaweza kuvaa kofia tu wewe pia mwenyewe ujisikie. Eh? Eh? Kama mimi siko, wewe ndio utakuwa mwana mbaba kwa hii boma. Hii kofia sawa? Hii kofia nilitoa kwa babu. Babu pia akanipea. Pia wewe ni sasa wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mkubwa sasa hii, sivyo? Mimi hata kwenda kwenyu nitaka nitengeneze hata kama ng'ombe mbili, kondoo, mbuzi na kuku mbili na hizi hamuna hizo unajua hizi zinachimbanga njugu hizi. Pia hizo nipeleke kwenyu. Kwenyu huko hakuna hizo hamuna. Niwapeleke kwenyu. Mungu awabariki. Wenye amekaa kwa kikao, mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri. John Silver pia, lakini wewe ndio ulikuwa umeleta hiyo maneno, lakini
Nimekuja kusaidia.
pia umekuja kutusaidia. Asante sana. Asante sana kabisa kijana wetu. Lakini mkifanya kama hii mkutano kama hii ya leo, msiangukie tu mtu mmoja. Hiyo tu ndio naomba. Mnaangukia tu kila mtu. Mtu mwenye amekuwa na makosa mnasema wewe pia umekuwa na makosa, wewe pia umekuwa na makosa. Alafu ukisema tu mtu mmoja ndiye ako na makosa, mtu mwingine huyu atapanda juu, atasema kumbe hawa wananitaka, wananitaka. Unaona? Hiyo pia mtusaidie hivyo. Lakini mmefanya vizuri.
Tunakusaidia kama wewe pia unasuka chini, na kama wewe unasuka juu,
Unapanda juu.
Unapanda.
unapanda juu, mimi siwezi kukusaidia. Mimi nasaidia yule mtu mwenye anapigia mimi chakula, na wewe kichwa yako iko mbali, unakumbuka vitu vingine.
Ananyenyekea.
Siwezi kukusaidia. Mimi nasaidia mtu mwenye anakaa chini.
Na mtu ako na heshima.
Hey.
Lakini mimi nafurahia vile umeomba msamaha kwa shemeji.
Na ameomba msamaha.
Shemeji
Kama naomba msamaha namna hiyo ndio mzuri.
Naona mtoto ana njaa.
pia amevunjika.
Pole, njaa? Unaitwa nani?
Favor.
Eh?
Favor.
Favor.
Feva.
Na wewe unaitwa nani? Wajui kuongea, si ndio? Ana miezi ngapi? 9 ama 10? 11.
Mwaka.
Mwaka.
Nani?
Anatembea? Ah, au ni mkubwa. Mwaka na miezi 2. Ama bado?
Ni hiyo tu.
Najua bwana.
Si mama yake mama.
Baba ni kama anajui miaka ya mtoto.
Mama yake ndio huyu hapa. Mama yake ni huyu nimechoma.
Tutatoa tu.
Tutatoa.
Hiyo part
Tutatoa. Hiyo tutatoa. Tutatoa hiyo.
Hadi mnaanza.
Tumechoma, tumeanza kunadhani, unajua nadhani haturekodi. Acha tumalize kwanza, si ndio?
Malize tu basi.
So acha tumalize tu hivyo, si ndio? Mimi nashukuru sana kwa babu kukuja kwa kikao. Tumesolve. Unajua ningekimbia niende ningekuwa sijawasaidia. Maana nimewafanyia wakaonekana tu makosa kidogo, si makosa mingi, ni kidogo tu. Huyu hajakuwa na makosa mingi, kidogo tu, lakini nashukuru umemsamehe. Tunashukuru sana pia wewe kwa kukubali kusikiliza na shemeji ya huyu.
Hata pia sisi tunashukuru umekuja turekebishe hiyo nini.
Hebu shikie, weka hivi, ongea kwa.
Hata sisi tumeshukuru umekuja usaidia watoto wangu.
Oh, alafu fanya aje? Nataka kuambia watu kwa Kikalenjin, kuna Wakalenjin ambao wana watch kwa hivi. Wewe ni Mnandi?
Mimi ni Mnandi.
Ni Mnandi. Waambie hivi kwa waambie wa subscribe kwa hii channel kwa Kikalenjin. Alafu wasemie yo mune, ana subscribe atregenge.
Ongea, ongea tu, ongea.
Hivyo. Alafu weke simu hivi hapa karibu na mdomo. Waambie subscribe kwa lugha yako.
Ongea tu lugha yako.
Wengi sana wana watch hapa kwa Kalenjin.
Umesahau challenge?
Eti sema hivyo.
Haiwezi.
Sema subscribe ni aje ile ni ama waambie watch hapa, endelea kuwatch.
Angalia.
Kuangalia
Watazame.
Kala.
Tazame.
kuger.
Hivyo ongea sasa. Ongea sasa, weka simu.
Nawaambia amwawak lagokab Kalenjin, amwawak lagokab Kalenjin oker channel Nebo Johncena Silver TV.
Johncena Silver TV.
Agenge.
Asante. Amesema msubscribe kwa hii channel ya Johncena Silver, si ndio? Eh. Na wewe siambie kwa kanda wa subscribe kwa hii channel ya Johncena Silver kwa Waganda wana watch pia wao.
Kwa Kiganda, kwa Kiganda.
Kuna wengine wako huko wana watch.
Ati nise eh?
Unaweza sema kwa Kiganda?
Kwa Kiganda.
Eh? Eh.
Ati
Wa subscribe, wa watch, waendelee kutazama
Banyalo khweunja
Babore bendelee obona, bati muendelee obona khu YouTube channel ya
Ku TV.
hii TV ya Johncena Silver.
Johncena Silver
Abaganda mulabe channel ya John Silver TV.
John Silver TV.
Alafu msubscribe.
Subscribe. Subscribe.
Subscribe.
Yes.
Mulabe channel eyo nungi nnyo.
Ezo.
ni mzuri sana.
Nzuri sana. Pia wewe sasa ongea akili yako sasa.
Oyo ndio sibole ndi muche khu channel ya John Silver mu subscribe, alafu musubscribe e channel iyo mubone ebindu bilikho bilayi muno ebyomurembe ebyotula alala abandu
Alafu ongea Kizungu.
obulala.
Kizungu sasa. Kizungu sasa.
Kizungu.
Wewe weka chini, weka chini, weka chini.
What? Kindly subscribe to Johncena Silver TV.
Acha tu anajua. Kindly subscribe Johncena Silver TV, uendelee kuwatch kabisa. Sikia
Mzungu.
Okay, now to I going to English.
wakati kwa like.
Eh? Go to the channel of John Silver TV, you watch, then and then you like, subscribe, share. Thank you.
Na kuna wenye walikuwa na kuwatch kutoka nyumbani kwao.
Thank you. Ah, huyu Mjaluo sasa, huyu Mjaluo.
Ongea Kijaluo sasa.
Jothurwa wachonu, wanyalo wachonu, unyalo dhi e channel mar John Silver TV, unyalo neno movie te mwa act kagi, unyalo neno ber, kila gimoro amora ber, unyalo neno kendo unyalo neno advice ni kanyo maber kabisa. Akwayo jothurwa, neuru, asante.
Hiyo unasema nini? Inamaanisha nini?
Nimemaanisha kwamba ninaambia Wajaluo kwamba waangalie hiyo channel ya John Silver TV. Kuna movie smart smart ambazo ziko hapo ndani ambayo inarekebisha watu kwa nyumba, kuhusu watoto, kuhusu wanawake, waangalie wajisikie nao.
Yes. Yes, inaitwa loyalty test.
Yeah.
Alafu babu sasa niwe kwa Kiswahili, waambie subscribe ama ongee
Lano manyire
Eh? Ongea Kisamia.
Samia.
Babu ongea Kisamia wa subscribe hii channel waendelee kutazama.
Olohen.
kirefu nini.
Waendelee ku subscribe
Babone, bendeleo bona
Abasamia befwe mulano muno mwendelee khubona eshindu shiefu sino.
Channel.
channel shefu sino ya
TV.
ETV syefwe sino bano fwe.
John Silver.
Yeah. Tunashukuru sana. Kama umewatch, make sure umetupea comment pia hapo chini. You like the video, make sure tunawapenda sana. Mungu anawapenda pia. Kawaida yetu ni kama kawaida. Umeongea Kijaluo. We ni Mjaluo ama we ni Mluya?
Mimi ni Mluya kutoka hapo Sioport, lakini hapa nimekaa Kisumu miaka mingi, nilikuwa nikifanya kazi huko.
Bro. Huyu nisikia akisema ni mama yako. Unajua sasa hii at least watoto sasa hivi wamerudi na watoto mnashika watoto kwa mkono.
Sasa huyu ni mamangu mdogo.
Wakuniza wakukuzaa.
Hapana, huyu mamangu mdogo, babangu ni mkubwa.
Oh.
Alafu kuna baba mwingine, alafu kuna baba mwingine wa chini kabisa, mdogo sana.
Oh, huyu ni mamako mdogo. Yaani mamako mdogo unamaanisha ni bibi mdogo.
Hapana.
Bibi ya babake mwenyewe.
Bibi ya babako mwingine ndio namaliza nauliza.
Bibi ya babangu mwingine mdogo.
Oh.